Upokee kipindi hicho nawe katika maisha yako. Bwana akustareheshe pande zote, akustareheshe kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye maisha yako. Pokea kustareheshwa na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Yaani kuna wakati Mungu anastarehesha kazini mshwano, maisha nyumbani mshwano, yani kila mahali mshwano, mahusiano huko ukiangalia mshwano, yani unakaa namna hii kama chipo pia na miwani, unazungusha unafuta tu miwani yako kwenye kiti namna hii, mambo safi, maana Bwana amekustarehesha. Haleluya! Kwa Daudi amestareheshwa, hakuna Wafilisti wanaoinuka, hakuna Wamoabu, hakuna Wagibeoni wanakuja kupigana naye. Amekaa kwenye kiti cha kifalme, akiangalia hivi analiona hema la sanduku la Bwana. Daudi akasema, haiwezekani mimi nikae kwenye nyumba nzuri ya kifalme, alafu sanduku la Mungu likae kwenye vipazia. Haiwezekani.